Sasa anafuata Mheshimiwa Simon Songe Lusengekile na Mheshimiwa atafuatiwa na Mheshimiwa Deus Clement Sangu, Mheshimiwa Bakari Hamad Bakari ajiandae.
Nami nikushukuru kunipa nafasi nichangie wizara yetu ya uchukuzi bajeti yao. Lakini kipekee nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anazofanya kwenye taifa letu. Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa sana ikiwepo kuhakikisha kwamba majimbo yetu yanaendelea kupata fedha, lakini kusimamia wizara zetu tulizo nazo. Lakini pia nimpongeze sana Waziri wa Uchukuzi pamoja na naibu waziri na watendaji wake wote pamoja na wakurugenzi mbalimbali wa taasisi zetu zote za Wizara ya Uchukuzi. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, nikupongeze wewe kwa kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa Bunge. Tunaona unafanya kazi nzuri na uko smart Mheshimiwa Mwenyekiti. Pamoja na pongezi hizo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nichangie maeneo machache sana, kama maeneo mawili tu. Eneo la kwanza ni eneo ambalo pia dada yangu Mheshimiwa Mwanaisha hapa amejaribu kuchangia, lakini pia nitachangia sehemu ya ujenzi wa kiwanja cha ndege mkoa wa Simiyu. Mheshimiwa Mwenyekiti, imezungumzwa hapa na katika taarifa ya kamati imesemwa sana. Wakati anahitimisha mwenyekiti wetu wa kamati ya miundombinu amezungumza juu ya tozo ya wafeji ambayo inakusanywa na TRA. Labda tutafute kwanza nini maana ya tozo ya wafeji. Tozo hii ni tozo inayotozwa kwa mizigo pale bandarini kwa ajili ya uendeleshaji na kuboresha kwa bandari zetu. Sasa tozo hii ninajua 2017 ilibadilishwa kama alivyosema mwenyekiti wa kamati na kukusanywa na TRA. Ninajua wazi kwamba mifumo ya bandarini enzi hizo haikuwa mizuri, na ndio maana ilipelekea kubadilisha na badala ya kukusanywa na TPA basi ikaanza kukusanywa na TRA. Lakini mpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa uteuzi makini wa mkurugenzi wa TPA kakaangu Mbossa. Ni mkurugenzi makini, ni mchapakazi. Nina imani kubwa kwamba ataenda kusimamia vizuri haya ambayo tunayazungumza. Kwa uteuzi huo unanishawishi kuishawishi serikali sasa kurudisha tozo hii iendelee kukusanywa na TPA ili ifanye kazi ambazo zimekusudiwa. Mwanaisha hapa katuambia namna ya matumizi ya hizi fedha haitumiki yote kama ilivyokusudiwa kwenda kutumika katika uendelezaji wa bandari zetu. Tunaomba sasa kama mwenyekiti wa kamati alivyoshauri, fedha hizi sasa watu wa uchukuzi mkae na waziri wa fedha, mkae na watu wa fedha ili mkubaliane fedha hizi zirudi zianze kukusanywa na watu wa TPA ili waweze kuendeleza bandari zetu. Tunahitaji kuona makusanyo yanaongezeka, tunahitaji kuona bandari ya Mwanza ikitengenezwa, tunahitaji kuona bandari ya Mtwara ikitengenezwa, tunahitaji kuona bandari ya Tanga ikitengenezwa, tunahitaji kuona magati yanaongezeka. Kwa nini? Inawezekana sasa hivi tunasema mizigo ni michache, ni kwa sababu tunakalisha meli muda mrefu, kwa sababu hatuna magati mengi ya kutosha kuweza kushusha mizigo yetu. Watu wanaona bora waende Mombasa, waende sehemu zingine waweze kwenda kushusha mizigo yao kwa sababu ya haraka. Lakini tukiwa na magati mengi tutaenda kushusha mizigo kwa wakati, na zaidi tutaenda kufanya ongezeko la pato, TPA liongezeke. Lakini sio TPA peke yake. Kuna uhusiano mkubwa kati ya wingi wa mizigo itakayoshushwa pale TPA na makusanyo ya TRA. Kwa sababu kama mizigo mingi itashushwa TPA, kama mizigo mingi itapitia bandari yetu ya Dar es Salaam na bandari zingine, maana yake sasa TRA na wenyewe wanaenda kupata fedha nyingi watakazokusanya kulingana na mizigo itakayoenda kuipokea. Sasa ni wakati sasa wa kuendelea kutafakari ili tuwasaidie sasa hawa watu wa bandari, tuwarudishie hizi fedha waweze kufanya ukarabati, waweze kutafuta wakandarasi, waweze kuboresha miundombinu ya bandari ikiwemo gati namba 12 mpaka 15 limesemwa hapa, kina cha gati namba 8 mpaka namba 11, bandari ya Mwanza, bandari ya Mtwara kama nilivyosema, lakini maziwa makuu yakiwemo Nyasa pamoja na ziwa Tanganyika. Lakini pia Advantage nyingine itakayopatikana maeneo haya baada ya fedha hizi kukusanywa na bandari yetu, kwa maana TPA, watakapokusanya fedha hizi, advantage watakapoingia mikataba ya uendelezaji wa bandari kwa maana ya wakandarasi, watawalipa kwa wakati. Wakiwalipa kwa wakati, mantiki yetu sasa tunaenda kusolve tatizo ambalo tumeendelea kuwa nalo la kulipa interest kwa wakandarasi, kwa sababu sasa hivi tunalipa interest kubwa kwa wakandarasi kucheleweshewa malipo kwa sababu ya mlolongo mrefu, kwa sababu ya fedha kuwa kidogo ambazo zinatokana na bandari. Lakini sasa hivi tukiwaruhusu wakusanye, watumie vizuri, tuwape target. Kazi yetu waziri wa uchukuzi ni kuwapa target ya watu wa bandari. Wapeni target za kufanya, wapeni target za nini kifanyie katika mwaka husika, ili waweze sasa kutimiza yale malengo, na sisi tuwahoji baada ya muda husika ambao tutakuwa tumejipangia, tuwahoji sasa kwamba tulikubaliana hii fedha tumewapatia, hela mmepatiwa, mmekusanya nyinyi wenyewe, tulikubaliana mjenge gati namba 12 mpaka 15, tulikubaliana muendeleze Mwanza, bado hamjaendeleza, tupeni sababu ni nini? Lakini sasa hivi hatutahoji kwa sababu namna wanavyopata fedha wanapata kidogo ikilinganishwa na uhalisia wa zile fedha za tozo ya wafeji zinavyokusanya. Kwa hiyo mimi nami nishawishike sana kushauri Wizara ya Fedha, kushauri Wizara ya Uchukuzi, sasa mkubaliane mapato haya sasa yaanze kukusanywa na TPA, ili sasa TPA waweze kufanya kazi kubwa. Ikilinganishwa sasa hivi mapato ya wafeji yalikuwa 50%, amesema kwenye taarifa, na yote sasa yanakusanywa na TRA. Yale makusanyo ambayo yalikuwa yanakusanywa na TPA yalikuwa yanakusanywa 50%, na sasa tayari DP World ameshaingia kwenye uwekezaji, anakusanya zaidi ya 35%. Sasa TPA wanabakiwa na 15% ambazo hazitoshi kwenye kuendeleza bandari, hazitoshi kutengeneza miundombinu ya bandari, ikiwemo hata na mawasiliano ya TRC pamoja na bandari. Tunatamani sasa ile mizigo ikishashushwa iingie moja kwa moja kwenye treni ili iweze kusafirishwa. Bwana Kadogosa yuko hapa, najua watakuwa na mawasiliano ya karibu na watu wa bandari ili miundombinu ya reli iwasiliane pale bandarini, ni kushusha na kuweka kwenye treni na kusafirisha. Tunapata mapato aina mbili, tutapata mapato ya TPA, lakini pia tutapata mapato ya reli na kusababisha nchi yetu kuendelea kupata fedha. Jambo lingine la pili ambalo nataka lichangie ni ujenzi wa uwanja wa ndege pale Simiyu. Mheshimiwa Waziri, tumeshaachia eneo na wananchi tayari wameshapisha eneo la ujenzi, lakini mpaka sasa tunavyozungumza bado hawajalipwa fidia. Tunaomba sasa Mheshimiwa Waziri muweke kwenye mpango wa kulipa fidia wananchi ambao wamepisha maeneo yao kwa muda mrefu kupisha ujenzi wa uwanja wa ndege pale Bariadi. Tunaomba sasa muweke kwenye mpango, tunatamani kuona ujenzi wa kiwanja cha ndege pale Simiyu unaanza mara moja. Advantage yake ni nini? Watalii watashuka pale Bariadi, Bariadi uchumi wako utaongezeka, Simiyu kwa ujumla uchumi utaongezeka, lakini pale Lamadi pia pale kwangu uchumi utaongezeka kwa sababu watalii watapita pale kuelekea lango la Serengeti na wananchi watazidi kupata kipato. Kwa hiyo tunaomba sana uweke kwenye mpango ili tuweze kuwa na uwanja wa ndege pale Simiyu. La mwisho ni kuombe sasa Waziri wa Uchukuzi pamoja na mkurugenzi wa ATCL, nimemwona hapa mkurugenzi wa ATCL Bwana Matinde. Ni aibu leo tunazungumza eti hakuna ndege ya kutoka Dodoma kwenda Mwanza. Haiwezekani. Hatuna ndege ya kutoka Mwanza kuja Dodoma. Hiyo ni aibu bwana. Tunatamani kuona tunapata ndege ya kutoka Mwanza kwenda kuja hapa Dodoma. Tunatamani kuona ndege ya kutoka Dodoma kwenda Mwanza, hata kama ni siku 3 kwa wiki zinatosha, tuweze kupata usafiri kutoka hapa kwenda.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti. Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Taarifa Mheshimiwa Fyandomo.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi. Nataka kutoa taarifa kwa mchangiaji. Hata Mbeya tunahitaji ndege ya kutoka Mbeya Dodoma, Dodoma Mbeya, kulingana na watu walio wengi wanatokea Mbeya wanazunguka mpaka wafike Dar es Salaam na ndege ndio warudi Dodoma. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana. Mheshimiwa Simon, unapokea taarifa?
Mheshimiwa Mwenyekiti, napokea taarifa niongeze na kutoka Dodoma kwenda Kilimanjaro. Kwa maeneo ni maeneo ya kimkakati. Mkurugenzi Matinde, naomba uyachukue haya Natamani kuona wiki ijayo tunapata ndege kutoka Dodoma kwenda Mwanza, Dodoma kwenda Kilimanjaro, Dodoma kwenda Mbeya kama ilivyokwisha kusema. Baada ya kusema hayo, naunga mkono hoja, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Simon Songe.